Ukikumbuka mwaka 2023 mwezi wa 5, unakumbuka vitu gani kwenye maisha yako? Tarehe kwenye mwezi wa 5 pale mwaka 2023 pale, Dulla alikuwa na hali gani ya kimaisha?
Kwenye mwaka kama kama mmenichunguza sana nyinyi kabla kunitava. Oh. Hii sijawahi hata kufikiria swali gumu hili. Tarehe ngapi?
Mwezi wa 5.
2023 mwezi wa 5 pale.
Sanya. Mwanangu leo imeniuma, msingenikumbusha.
Mm.
Nilipitia changamoto nakumbuka. Ndio kipindi ambacho ndoa yangu ya kwanza nilipitia matatizo na Laima. Mke wangu ndo nilipitia naye matatizo kipindi hicho.
Hali ya maisha ilikuwaje?
Nilipitia wakati mgumu sana. Wakati mgumu, lakini nilikuwa nimejifunza kitu. Nilijifunza kitu. Kuna namna kama nilibweteka hivi, unajua mke wangu ana hela, unajua zile. Kuna hata utafutaji wako unakuwa ni easy. Kuna kipindi tulipitia tukagombana sana mimi na Laima.
Mm.
Lakini baadaye tukaja tukayamaliza. Tupo sawa.
Sasa hivi mko sawa?
Tuko sawa.
Nakumbuka kipindi kile amekuzawadia gari na ngoma uliimba kabisa.
Nakumbuka ni kweli ilitokea hivyo, lakini unajua jinsi ilivyo watu tunatofautiana sana kwenye mapokezi. Sawa bwana. Wewe unaweza kumtukana huyu.
Mm.
Sawa bwana. Lakini atakavyo react huyu ukimtukana sio utakavyo react ukitukana. Ushakuwa na mtu unamtukana, unamtukana baba yake anavyowaka mpaka anajua jamani, si nyingine kwa tuna baba. Lakini kila mtu namna ambavyo anakechi. Kwa hiyo nafikiri reaction yake ilikuwa vile. Na mimi nilimuelewa. Babu hata mimi pia kuna mambo makubwa nimeyafanya kwake. Mabaya mengi tu. Leo hii kuna watu nikikaa nao nikamwambia bwana Laima bwana nilimfanyia 1 2 3, kwa kwenye picha ya nje Laima anaonekana yeye kama ndio kama kanisa lilisha au kazingua, lakini mimi nilifanya mengi sana machafu kwake, ila hayakuonekana, wala yeye sio aina ya mwanamke ambaye anaweza akakaa kwenye media akasema bwana yeye Mchaga au Sanya Dulla akanifanyia 1 2 3. Sio maisha yake kabisa Laima.
Mm.
Lakini mimi nilimfanyia hivyo. Ila muhimu bado tupo sawa, bado ni mke wangu.
Bado mke wako?
Mbona changanya Dulla?
Mimi siwachanganyi, mimi ndo nakwambieni sasa.
Bado ni mke wako?
Bado mke wangu Laima.
Ukumpa talaka?
Nilimpa talaka ila sikumpa talaka tatu.
Ulimpa ngapi?
Talaka mimi nilimpa talaka moja.
Yeye anatambua kwamba wewe bado mume wake?
Anatambua mbona? Mnataka mjilisishe.
Of course nataka tujiridhishe kwa sababu umetushtua ujue.
Sahihi.
Sisi tunafahamu ni wewe ulisha move on ukaoa, ukaingia kwenye ndoa na mtu mwingine, mmeachana.
Mimi mwenyewe nilikuwa sijui.
Sasa leo unatuambia eti bado mke wako, mtu ambaye ulishaachana naye miaka ile.
Sahihi.
Laima bado ni mke wangu. Serious. Mimi ndo nakwambieni sasa. Laima bado mke wangu. Hatukuachana.
Mlipeana breki?
Yaani ilivyo ni kwamba nilivyokuwa kwenye ndoa na Zai, Zai aliona kabisa mimi kwamba sijamalizana na Laima.
Mm. Mm. Mm.
Sasa alitaka kisha mimi Laima nampa talaka tatu kwanza, asisogee kwenye ile engo yetu.
Mm.
Laima alishaelewa kwamba Dulla hata kama atatoa talaka atatoa kwa ajili ya kumfurahisha mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano kwa wakati ule.
Kwenye mahusiano. Mm.
Mimi nilichora talaka mbili.
Ukumpa tatu.
Tofauti.
Ukumpa tatu.
Kulikuwa na tatu, kulikuwa na moja.
Ulichola? Mm.
Tatu ilitumika kumwaminisha mke aliyekuwa nyumbani, ile moja ndo ambayo ilitoka.
Mm. Kwa ile ukweli ni moja, tatu kumwaminisha Zailisa kwa wakati huo.
Mimi sikutoa talaka tatu kwa Laima. Laima bado mke wangu mpaka dakika hii ninavyoongea.
Okay. Na kuna namna pengine labda ulihisi hautodumu kwenye mahusiano na aliyekuwa mke wako kwa wakati ule, kwa maana kwamba Zailisa sasa, na ndio maana ukaamua kwamba ngoja nicheze mchezo, nimpe talaka moja Rahima, alafu nimtengeneze talaka tatu za uongo kumridhisha Zailisa.
Yeah. Laima tukizungumzia, yani ndio maana narudi pale pale kwenye point.
Mm.
Laima ni mwanamke ambaye yani alichokifanya yeye ndo kime naweza kusema kimeonekana, lakini mimi mwenyewe nimefanya mambo mengi makubwa na mabaya tu kwake.
Mm. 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 Mm.
Si unaelewa vizuri?
Mm.
Yalishatokea mambo mengi hapa katikati. Sababu gani? Yule mimi licha hata hayo mambo si gari kitu gani, mimi kishanifanyia makubwa mengi yani kuliko hata hilo gari ambalo nyinyi mmeliona.
Mm.
Si unaelewa?
Mm.
Mimi Laima nakumbuka tumeanza kudate, hatujawahi hata kuonana.
Mm.
Si unaelewa vizuri?
Mm.
Ehe, muda mrefu kidogo.
Miaka mingi yani Rahima tulikuwa tunaongea bana, mimi mpaka namtolea barua na nini, anakuja namuoa, si unaelewa?
Yeah.
Lakini mwanamke ambaye aliplay part kubwa kwenye maisha yangu sana. Yaani kama leo nazungumzia superwoman wangu, basi ni Rahima.
Unamzingatia Dula?
Namzingatia, namuelewa. Kuna kitu kipya amenipa Dula, mimi nilikuwa sijui.
Dula mjanja mjanja sana.
Kwa hiyo bado mnaendelea katika mahusiano ile kwamba like baby nini, mnakutana
Sio mahusiano, bado tupo kwenye ndoa. Mahusiano gani bwana mchanga?
ndoa.
Yule ni mke wangu, sio mahusiano. Yaani sio mahusiano. Yule ni mke wangu bado. Ukisema mahusiano hapo unakuwa unanikosea sasa.
Na alikuwa bado mke wako hata kipindi kile bado uko na Zailisa.
Bado alikuwa mke wangu na alikubali.
Kwa hiyo ulikuwa una wake wawili lakini mmoja hakuwa official kwa wakati ule.
Yaani Rahima ni aina ya mwanamke ambaye hapendi makelele. Ndio maana mpaka mmeniuliza. Bila hivyo hapa sijui ingekuwaje. Ila kiukweli mimi yule bado ni mke wangu.
Unamcheki nini?
Nimcheki?
Unampigia?
Unampigia?
Ah, nataka nimpigie.
Sawa.
Tumeona kama unaongea ongea naye hapo, unamtumia message kidogo.
Kama nataka nimpigie sema nimwambieje sasa?
Mpigie tuhakikishe.
Amwambie yuko live kupitia Wasafi FM Fresh Weekend. Tunataka sisi tuzungumze naye interview kidogo tu, tupige naye sisi.
Tusikie tu.
Wewe mtie loudspeaker hapo.
Video audio?
Audio.
Audio tu.
Basi, mnaweza mkapiga video mkaona bwana kampiga Rahima mchongo.
Au unasemaje?
Hapana, acha tupige video ndugu yangu.
Haya video au
Video call eh? Sawa.
Audio sio kweli.
Sawa.
pigie bwana shemeji. Basi Dula unajua ni mtu fulani wa chini chini sana. Anaweza akakuaminisha.
Hii mpya hiyo.
Yaani Dula kama dalali, unajua dalali anaweza kuaminisha hii nyumba ni kali.
Waandishi wa habari mmepewa habari mpya.
Habari mpya kabisa hiyo.
Ngoja, unajua tunatofautiana masaa.
Au kalala.
Tunatofautiana masaa sijui saa ngapi.
Hivi kwa nchi gani? Marekani?
Yuko Miami USA. Okay.
Tuna mpango wa kwenda huko?
Hapo ndo tunapogombana mimi na yule mtu.
Kwa nini?
Yeye anataka mimi niende kule.
Sasa unaenda kutembea kidogo mzee wangu.
Siwezi kumwacha mama Kizimkazi nikaenda Marekani.
Yaani unaenda kama kutembea afu unarudi. Si mwezi tu.
Bwana, mimi nina hasira ndugu yangu, najijua. Nakutana na rafiki yake huko classmate, sio amezoeana sio. Maana watu kule mimi nikirusha ngumi mtu katoa bunduki, mtamkosa msanii. Tabaki hapa hapa.
Basi tutamcheki kama amepumzika kwa sababu atakupigia.
Nafikiri akiona meskolo atapiga. Yaani pia atakuwa labda kwenye operation.
Okay. Anyways, wakati huo umetuelezea hapa kwamba wakati huo unaingia kwenye mahusiano na Zailisa na alikuwa anataka umpe talaka aliyekuwa mke wako Rahma, na ukampa talaka moja, lakini ukatengeneza talaka tatu za uongo kumridhisha yeye. Inasemekana pia na wewe uliingia kwenye mahusiano na mwanamke ambaye alikuwa bado hajapewa talaka, naye alikuwa kwenye ndoa inasemekana.
Nani?
Akaachika. Zailisa. Inasemekana alikuwa kwenye ndoa wakati unaingia kwenye mahusiano, alishawahi kuwa kwenye ndoa lakini hakupewa talaka tatu.
Yaani
Mbona unacheka?
mimi nimecheka kwa sababu gani? Yaani unajua mimi yule mwanamke alipewa talaka, lakini baada ya mimi kufanya kitu
Kitu gani?
nilikutana kule na hiyo romance kwamba bana huyo mtu aliolewa, kwa hiyo inabidi aachike kwanza ndio uweze kuoa. Mimi nilitoa ile hela ya yeye kurudishiwa yule mtu talaka nani mahari yake, sababu mtu ilibidi mahari irudi.
Haya, alikuwa anataka hela kwanza ndo ampe talaka.
Jamaa ilibidi irudishiwe mahari yake kwa mujibu wa maelezo mimi niliyopewa. Kweli nikatoa pesa ya kwanza, mahari ikarudishwa. Baada ya hapo pesa iliyofuata nikatoa mahari yangu mimi, basi ndio tukafunga ndoa ya talaka.
Akapewa talaka.
Mimi nilionyeshwa kwa njia ya message ya WhatsApp, nikatuma na clip kwamba ndo alienda kushughulikia
Kwa hiyo ndo ulitoa hela ya bibie kurudisha kule kwa jamaa, kwa sababu jamaa alikuwa amesema atoi talaka mpaka arudishiwe hela zake, mahari yake, si ndio?
mpaka arudishwe mahari. Kwa wakati ule mimi nikishapendaga sitaki kujua kama ni kweli au sio kweli, kama ni utaratibu au sio utaratibu. Mimi napendaga kupigania furaha yangu. Sawa bwana. Babu nikijiangalia na hela nyingi, na hela nilotajiwa ni hela mbuzi tu. Sawa, ambayo hata nisipowapa ni pengine mpaka nafika daa nimetumia hiyo hiyo.
Ilikuwa kama shilingi ngapi?
Ilikuwa milioni kama na 500,000.
Kwa ukaitia pale kwamba niletee talaka hiyo, tufunge ndoa.
Nikasema mamangu wewe nenda sasa upewe talaka, ukirudi sasa tutoe yako sisi ili tuweze kuoa.
Kufunga ndoa.
Ndivyo ilivyokuwa.
Na ukaoa pale mambo yakaenda vizuri kabisa.
Yeah.
Baada ya kuoa unahisi wewe ni vitu gani ambavyo vilibadilika pengine na tofauti na vile ambavyo mlikuwa tu kwenye mahusiano ya kawaida kabla ya ndoa?
Siwezi kujua na wala sipendi sana kumzungumziaga mke wa mtu kwa sababu sio vizuri. Lakini
Tuzungumzie mke wako aliyekuwa kwa wakati ule. Tusizungumzie mke wako sasa hivi, mke wa mtu wa sasa hivi. Tuzungumzie yule aliyekuwa mke wako kwa wakati ule.
Sahihi.
huyo nyinyi mambo yameshapoa, mnataka muamshe dude.
Sio nataka tujue.
Hamna.
Ekaeka mnaziweza jamani.
Si kuna vitu tunataka tuvifahamu hapa kutoka kwako Dula.
Ekaeka mnaziweza.
Tunaziweza sisi.
Tunaziweza.
Oysterbay mtakuja.
Tuko vizuri.
Tunakuja.
Ndugu zangu.
Tutakutetea.
Yaani mnachokifanya hapa mnataka sasa nyinyi, yaani mimi najaribu kujiswitch. Niwe mtu fulani mstaarabu, nyinyi mnamchokonyoa Dula, yaani nyinyi mnamtaka Dula, yani naona kabisa target zenu, yaani mnamtaka Dula. Kwa nini mnafanya hivyo bwana?
Kuna watu wanatamani kufahamu vitu kwa sababu maswali ni mengi Dula, message ni nyingi hapa nikikuonyesha mzee wangu. Yaani message ni nyingi, watu wanataka kujua mambo mengi kuhusiana na kile ambacho kimetokea. Unaona hizo zote ni message zote wanatuma. Hizo zote ni message.
Wanasemaje?
Yaani yote haya ni maswali.
Ndio wanasema hivyo kwamba kipindi upo kwenye mahusiano na Zailisa kabla hujamuoa mlionyesha mahusiano na watu waliyapenda sana.
Unaona zote namba ngeni hizi. Message hizi.
Yaani watu walipenda kile ambacho mlikopo nacho. So wewe baada ya kumuoa nini ambacho kilibadilika ambacho kilikuwa tofauti na vile ambavyo mlikuwa kwenye mahusiano tu ya kawaida?
Kilibadilika. Mlikuwa kwenye mahusiano ya uchumba.
Yaani unajua mimi nafikiri kama vile tulikuwa tuna kitu kimoja. Yaani kama tulikuwa masikilizano yalikuwa sio mazuri. Kwa sababu gani? Kuna vitu nilimzoesha before sijamuoa. Sawa bwana. Kwa nilivyomuoa, nilivyokuwa nakatisha vile vitu kwa sababu ya kumleta sasa kwenye karakta yake, ikawa ndo tatizo. Mfano mmeenda show hii yote, mmeenda show hii yote. Vile vitu unaweza kufanya, lakini mkishaoana mtu anakuwa ni mara moja moja tena. Sio kama mwanzo ile ambapo anaweza akafululiza kwenda kila siku, labda mmeenda klabu au mmeenda kwenye show na vitu kama hiyo. Kwa hiyo ile ikawa inajenga picha mbaya kwamba labda una mambo yako unafanya. Mara mwisho nakumbuka ilikuwa ni miaka 60 ya JKT, ilitaka tuende, nikamwambia bwana hii show hii watu tuko wengi. Sawa. Na mimi kule nilitakiwa kuanzia Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi. Wasanii wote walikuja Jumamosi. Mimi nilikuwa Jumaa, Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi.
Siku tatu.
Siku tatu.
Siku tatu zote una perform.
Mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Rais nakumbuka. Na ndo show ambayo ndo naweza kusema tofauti zilianzia pale. Tofauti zilianzia pale. Lakini kwenye kugombana au kukosana mtu na mume, sawa bwana. Mimi mwenyewe nikwambie tu kweli, hakuna kitu naumia kwenye moyo wangu kama mwanamke akinidai talaka. Yaani hicho kitu hata watu wangu wa karibu wanajua. Mimi ukinidai talaka, yani navuta memory haso zangu mpaka na kuoa, yani nafikiria naumia sana. Kwa hiyo mimi yani napendaga hata tukigombana vipi, mimi naamini kabisa ndoa ni uvumilivu, kwa sababu mnapoomba mnaenda kuoana haina maana kwamba sijui mtaenda nyumbani mtakuta bonge la dubwana ndo ndoa yenyewe. Hapana. Kila kitu kitakuwa vile vile, sababu ndoa inaanza harusi inapoishia. Sio, umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku sasa yani mambo yakawa yanaenda yanaenda, ikawa sasa maelewano ndani yalikuwa ni hakuna. Na kibaya zaidi ilikuwa kila mnapogombana mwenzangu ananiletea peni na karatasi, andika talaka yangu. Hicho ndio kitu kibaya ambacho mimi kilikuwa kinaniumiza. Mpaka nikawa namwambia tukigombana, hebu tufanye hivi, tutafute namna ya kusuluhisha ugomvi. Bora tununiane, wewe kaa sebuleni, mimi nikae chumbani. Ukinidai talaka unanitengenezea mazingira mimi nijione kama kuwa na wewe kama nimebahatika. Si unanielewa Sanya?
Na
Tunakuelewa.
Yaani usitengeneze hayo mazingira mimi nikajihisi da, mbona kama namng'ang'ania wakati tumeoana kwa makubaliano, umekubali nimekubali, unaelewa zile.
kuzingatia.
Kwa ukifanya hivyo unaonekana ni kama vile yani mimi kwamba wewe mimi yani mimi bila kuwa na wewe yani fresh, yani hiyo kwako wewe ndo
Shida.
Ndio shida.
kwa ile kitu ile sasa ilivyokuwa inarudia mara kwa mara. Ndio siku mimi nikaamka vibaya pia nikaziandika.
Na siku hiyo ambayo unaandika ilikuwa the same ambayo alikufuata akakwambia ni uligombana naye labda niandikie au ulikuwepo?
Kwa sababu ya hizo Yaani hiyo siku ambayo ngoja nimueleweshe vizuri. Siku ambayo unamwandikia talaka, ugomvi ulikuwa ni the same masuala ya show au ugomvi mkubwa ulikuwa ni nini siku ile ambayo unamwandikia talaka?
Yaani kuna vitu nashindwa kuongea kiukweli.
Zungumza Dulla leo.
Najisikia vibaya lakini
Zungumza.
Leo ni exclusive kwa mara ya kwanza ndani ya Wasafi FM kwa baada ya muda mrefu kutokuwepo.
Tuna masaa 9 na wewe hapa leo.
Lakini leo umekuja nyumbani, leo tuna muda mrefu sana. Na yaani tuna muda mrefu wa kuzungumza. Kwa hiyo tunatamani kusikia kutoka kwako na watu wanatamani kusikia kutoka kwako. Siku natoa talaka Dulla Makabila, sababu kubwa au chanzo kikubwa cha ugomvi kilikuwa ni nini?
mpaka talaka inatoka. Kilichokuwepo, mimi nakumbuka kama sikosei, niliona status ni kitu kama hicho. Niliona status, mimi nikamind kile kitu.
Ya WhatsApp.
Status ilikuwa inahusu nini?
Status tu, kuna mtu ambaye ni kama ni ex wake, kitu kama hicho. Kwa hiyo nikamind, hata jina lilibadilishwa.
Alimposti.
No, yani sio kama amposti, ila ni watu ambao wanatazamana kwa katika kumhoji na nini. Ndio mtiti ukaanzia hapo. Gomvi ulikuwa mkubwa sana, nakumbuka tuligombana usiku sana, ni ilikuwa nini vurugu mechi, na mpaka watu walitoka nje. Umeona bwana. Majirani wakawa wamesimama kule, mimi sasa nikawa namuwai ili aje arudi ndani, unajua tunaweza hata tukapigwa picha au chochote kikapelekwa mitandaoni. Mzangu akadandia pikipiki akaondoka. Baadaye akarudi tena. Aliporudi tena mimi nilikuwa nimetoka nimeenda kwenye show, ilikuwa nimeitwa hapa Leaders. Mchana ilikuwa na Msaga Sumu pale tunafanya show. Kwa nilivyokuwa pale mimi napigiwa simu, bwana mke wako amerudi tena bwana. Nafanyaje? Naambia ana hali gani? Bwana iko 1 2 3. Akasema jamani, mimi namjua huyu mkorofi, msimruhusu aingie ndani. Kwa wale walikuwa wanamzuia wale rafiki zangu niliwapa zamana wale. Zai katika vitu namkubali. Zai alinichambia watu watatu kwa wakati mmoja. Wale wamba walitulia tuli. Yaani kila aliyekuja anatio neno lake akasema bro, huyu mtu mkija kuelewana sisi sura zetu tutaziweka wapi? Nikamwambia ndugu zangu, naomba nisaidieni.
Asiingie ndani.
Nisaidieni. Sio kwa ubaya, lakini ipo kwenye situation mbaya tayari anaweza kufanya lolote.
Anaweza akaharibu vitu.
Sasa ile asiingie ndani, mwenzangu kwake kwa ana sound kama ni mkeo nisiingie. Unajua zile?
Kuna nini huko?
Yaani mtitu. Sio kama kuna nini, lakini kwamba kama kuna heshima yake kashushiwa. Kwa ugomvi ukazidi kuwa mkubwa. Hata kipindi tunagombana, baadaye wazazi wakawa wananitafuta. Nilikuwa nawasiliana mimi na mama mkwe, nawasiliana na shangazi, mjomba, bwana jamani Zai vipi tunafanyaje? Bwana subiri ongea naye muyamalize kabla, yani waliambia tu kwamba bwana maliza kabla miezi mitatu sio sio kitu kama hicho yani. Ile ikiwa haijapita yani. Sio unaelewa vizuri. Lakini kwenye kudelay delay tukajikuta ndio siku zimefanya nini?
Maisha.
Zimepita, siku zimeisha. Lakini tu ilivyo ni kwamba sipendi sana kumzungumzia. Umeona bwana, kwa sababu nilishawahi kuongea kuna siku kwamba unapoachana na mtu ni kama mpira ambao umekutoka mguuni. Hutakiwi kuupangia mwelekeo wala hutakiwi kujua ambacho kinaendelea kuhusiana na huyo mtu. Ndio maana mimi nikasema acha tu hivi vitu viendelee. Kinachoendelea mitandaoni watu tuangalie, tu enjoy maisha mengine yaendelee. Ukifika wakati wa mimi kuendelea kufanya muziki wangu basi.
Mimi si ulinyoa pitu basi uwe mzungu mzalie. Ulijuaje?
Kauli nzito hiyo.
Ulijuaje wakati huo kwamba wewe unanyoa pitu ili asipate mimba? Na kwa sababu zipi? Pengine labda ulivyomuuliza kwamba okay, watu kwa kwenye ndoa. Na moja kati ya mafanikio ya ndoa ni watu kuwa na watoto, wanandoa kuwa na watoto. Sasa how come unanyoa pitu?
Yani nilijuaje?
Ulijuaje? Na ulivyomuuliza kwa nini anafanya hivyo, alikujibu kitu gani?
Sijui sasa kama ni yake au si yake. Ila mimi ni kitu ambacho nilikikuta kweli ndani.
Ulikikuta kwenye begi?
Ulizikuta pitu ndani.
Sijui kama ni zake au si zake, lakini mimi nilizikuta ndani kwangu.
Ulimuuliza labda ukapata majibu sahihi?
Ulimuuliza?
Nilimuuliza.
Akakwambiaje?
Yaani wacheni mambo bwana.
Atuambie Dulla.
Acheni.
Yeye alikujibu nini? Kwa sababu mimi nimekwambia hakuna kitu kikubwa kama ndoa. Ndoa ni baraka kubwa sana.
Ya, ndio maana mimi nilikuwa nasema kwamba haipendezi kumuongelea mwanamke wa mtu. Hata kama unasema namuongelea aliyekuwa mwanamke wangu, lakini kwa time hii sawa, hujui kwao ina sound vipi, lakini sio kitu kizuri kwa mimi ninavyoona. Mimi naona sio kitu kizuri, anaweza kaona kama namchafua, itaonekana hivyo, lakini ukweli ni huo.
Ukweli ni huu, yani kitu ambacho natakiwa mjue. Kila swali mnaoniuliza sina tujibu, nina ushahidi pia. Yaani
Copy.
Na
ninajibu na ushahidi.
Na ushahidi pia.
Ila nao nimeamua tu kutulia kwa sababu naona kabisa kelele zimekuwa nyingi. Sawa bwana, tusionekane tunakuja hapo kuharibu ndoa za watu. Ndio picha itakayokuja kichwani mwa watu kwamba ule kaenda pale kuvuruga kufanya nini, umeona? Lakini kiukweli ndio huo.
Sasa
Maana picha ya P2 unazo.
hapo sisi hapo unajua sisi tunazungumzia ngoma yako, mistari ambayo umeitunga kwenye ngoma yako ya Furahi.
Yeah.
Hajui kupika kaitaja mle ndani, si ndio?
Ndio maana kuna wakati Dula anakuona anaingia sana jikoni kupikia.
Anapika sana Dula huyo.
Dula akavaa sana kanga ujue.
Nikajua ni love, unajua ni upendo.
Unajua ni upendo, kumbe kuna namna unaona, mbona mimi msosi sijafeel, bora niingie mwenyewe jikoni. Alikuwa hajui kupika eti.
Au ilikuwa ni aina ya upendo?
Hapana ni kabisa na maswali mnauliza.
Tunauliza tunataka kufahamu alikuwa hajui kupika.
Yeye mwakimbia kina Lokole, nikaona nyinyi mtakuwa na maswali fulani ya Kinyamwezi, lakini nyinyi ndio kiboko. Yaani bwana alikuwa na tisa kitani juu moja. Hii hatari.
Alikuwa hajui kupika. Alikuwa hajui kupika. Au alikuwa piki katika kiwango kile ambacho ulikuwa unatamani.
Nyinyi mnataka kujua hilo? Kwa nini sasa nijibu? Mtu anaweza kaitwa tu akakiwa jiko hapa kapika mkala.
Yeye huyo.
Sio nataka tupate majibu ya kile ulichokiimba wewe.
Amna, majibu yangu hawezi kutosheleza.
Wewe chakula gani ambacho unakikumbuka ambacho alikupikia akakuwekea mezani, mume wangu chakula chako hiki hapa tule kwa pamoja?
Mimi sikumbuki chochote. Yaani kama mnataka kujua, chukua neni hapo kabineti yenu nzima, kama mtaalika na mabosi wawili watatu, Fera Utale, chakula kipikwa tuwale. Mimi ndio neno la mwisho naweza kusema, sina kingine mzee wangu. Yaani hapo mtakuwa mnanionea sasa, mkiendelea kunioji hapo mtakuwa mnanionea.
Noma sana.
Dula. Poa. Vitu gani vizuri ambavyo unavikumbuka kwa mke wako aliyekuwa mke wako Zailisa?
Hakuna kila mtu ana mazuri yake, hata kama mtu ana mabaya yake.
Tuachane na vibaya, vitu gani vizuri ambavyo wewe unavikumbuka sana kutoka kwa Zailisa na unavimisi sometime?
Mazuri.
Mimi hamna. Hamna kaka.
Hamna kizuri chochote.
Hamna, wala nisiongee uongo, hamna.
Dula bana, kila binadamu ana mazuri
Dula.
Kabisa kaka. Kwani wewe bro, nikwambia ni kitu.
yake na mabaya yake.
Hamna mtu anaongea ukweli kama mimi. Serious nakwambia.
Hamna?
Hakuna mtu amenyooka kama mimi. Mimi nikiongea sema najua vizuri, lakini mdomo wangu mimi nimenyooka siku zote. Hamna.
Kwa hamna unachokikumbuka?
Ingekuwepo hamna. Yaani ingekuwepo ningeongea.
Hasa na zile voice note ambazo zilivuja, unalia nini, unamwomba radhi, unataka nini?
Yes. Of course, ngoja nikwambie kitu ambacho hujui. Unajua kuna vipindi sawa tumepitia. Si ndio bwana? Kuna vipindi sisi tumepitia. Kuna kipindi mnaona kabisa, kuna kipindi mtu nilikuwa nampenda au nilikuwa namhitaji, sawa? Mimi mpaka naandika talaka mzee wangu na akili zangu timamu. Alafu ogopa nikikuandikia talaka siku ambayo hatuna ugomvi. Bro. Mimi yani nikiandika talaka wakati mtito umeanza pale pale utasema huyu hapa huyu kafanya
Nimeisha.
Hasira.
hasira. Ila sio nikae nyumbani nianze kujumlisha makosa yangu, we nitoe nigawanye, niseme oya Ostaz njoo nyumbani. Ujue kabisa wewe umezingua sana. Alafu unaona mimi nimechaguaga maisha ya ndoa. Hata hizi mbilinge mbilinge zimeenda kimerudi, sio vitu ambavyo navizimia, ila inatokea tu sababu ndio hivyo, tupo kwenye tasnia na nini. Lakini kiukweli mwanangu mimi ni Sanya napenda sana maisha ya ndoa. Hata Laima huwa nilimind kuna kipindi nikamwambia maisha gani yani tunaoana alafu huko huko mimi niko huku. Yaani ndoa gani ya video call hii? Na mind sana. Naye mwenyewe anajua. Kwa hiyo tunapovutana tu kwamba yeye shughuli zake hawezi kuacha US kuja huku, anapata hela nyingi na ni nyingi kweli. Na mimi huku napata hela.
Huwezi kuacha uende kule.
Siwezi kuacha. Sio vizuri. Na mimi nikisema niache huku nikae na yeye awe na hela mimi sina hela, na nitaona kama vile ananionea au ananinyanyasa.
Sahihi.
Unajua mtu akiwa na hela hata kama unaambiwa kwa na kama unaonewa. Kwa hiyo hapo tumevutana. Kwa hiyo kila mtu yupo kwenye sehemu yake ambayo anaamini kabisa ni salama. Kwa labda nyinyi mtusaidie tunafanyaje ili tuweze ku
Kwa pamoja.
Mnabidi mkubaliane sasa na mazingira.
Here we go. Fresh Weekend.